Tukifikia hapo, ndugu mtazamaji, kama kawaida ni lazima tuweze kuingia tutambue ni yepi ambayo katika kaunti za Pwani yameweza kujiri. Kama kawaida pale huwaga tukizungumzia Pwani tunazungumzia Mombasa, tunazungumzia Kwale, Kilifi, Taita Taveta, Lamu na Tana River kule, tufahamu ni yepi ambayo yameweza kujiri. Na kama kawaida tuanze na kaunti pale ya Kwale, ambapo katika kaunti ya Kwale kule tunampata Mama Masito. Tunampata Mama Masito siku ya jana pale kulikuwepo na mjadala katika bunge la kitaifa, ambapo ni kwamba mapema siku ya jana basi bunge la kitaifa liliweza kumpatia fursa ya kuweza kujadili hoja ya iliyopelekwa kule bungeni na Thuddeus Ndabia iliyopania kuiboresha ruzuku wanayopata wazee kupitia mradi wa Inua Jamii Cash Transfer, ambapo ni kwamba aliweza kunukuu vyema kuwa mradi huu umeweza kuwahakikishia wazee wanapata angalau pesa kidogo mwishoni mwa kila mwezi, ila bado pesa zile hazitoshelezi mahitaji yao. Maanake mzee ikifika mahali anapata shilingi 5,000. Sasa unampatia 5,000 mzee, ama wengine hata anapata shilingi 3,000. Kwa hiyo aliweza kuchangia katika hoja hiyo na akaweza kusisitiza kwamba haja ya serikali kuhakikisha kwamba huduma hiyo basi inawafikia wazee wote hususan katika kaunti ya Kwale. Vile vile pia aliweza kushinikiza kuweza kubuniwa kwa afisi katika kile eneo bunge ili kwamba kuweza kuhakikisha kwamba wazee hawapati wakati mgumu wa kusafiri kutoka pembe zote za kaunti ya Kwale, ndiposa waweze kuzipokea pesa hizo. Na aliweza kusema kwamba ana uhakika wa maoni yote yatakayoangaziwa ili kwamba kuweza kuboresha hali hiyo ya wazee kuweza kupata fedha hizo. Maanake kuna wazee wengine mwanzo wanakuwa pesa hizo wanazikosa kabisa, maanake anaambiwa aweze kutembea sehemu ndefu ili kwamba aweze kupata fedha hizo. Hayo ndio mambo ambayo basi siku ya jana yaliweza kuzungumziwa pakale katika bunge la kitaifa. Tuweze kumsikiza.
Ina maeneo bunge manne. Kuna Lungalunga, Msambweni, Matuga na Kinango. Zile sehemu zina wazee walio wanyonge zaidi. Tukiangalia pesa hizi wakati zinatolewa, zinatolewa mahali katikati. Mzee atembee au atumie ile njia ya usafiri ya bodaboda kuweza kumfikisha katika kituo. Wengine wanatumia hata siku 3 kuweza kupata zile pesa zile. Wakifika katika mabenki yale, Madam Speaker, mzee anakaa siku 2 kwenye baridi kusubiri pesa ile aweze kupata.
Hayo ndio ambayo aliweza kuyazungumzia pale Mama Masito siku ya jana. Na pia hali hiyo pia ni hali ambayo iliweza kuungwa mkono katika bunge lingine kule la kitaifa, ambayo kulikuwepo pia na mbunge wa Kinango ambaye ni Gonzi Rai, pia naye aliweza kuunga mkono kuhusiana na wazee wao kuweza kupata fedha, na pia akiweza kusema kwamba wazee waweze ile fedha iweze pia kuongezwa, maanake wengine wanapata pesa kidogo. Hiyo ni hali ambayo pia Mheshimiwa Gonzi Rai ambaye ni mbunge wa eneo bunge la Kinango pia naye katika bunge aliweza kutetea hoja hiyo. Kwa hivyo jana hali hiyo ya wazee kwamba waweze kuongezewa fedha iliweza kuzungumziwa, na kwamba ukiangalia katika viongozi wa Pwani waliweza kuhakikisha kwamba swala hilo pia linakuwa linapigiwa upato mkubwa na kuweza kutetea wazee, maanake wazee wengine hawajiwezi, walifanya kazi hapo zamani lakini kwa sasa hajiwezi. Kwa hiyo ile fedha hawezi kuipata. Maanake ukiangalia pia usajili nao pia wazee umekuwa sasa hivi umeisha. Kuna wazee wengine ambao sasa hii amefikisha miaka 60 lakini ule usajili haupo. Sasa mzee anakuwa anakosa ile fedha.
Zaidi ya karibu miaka 7 iliyopita na hadi kufikia hivi sasa mambo mengi yamepita. Lakini kitu ambacho pengine ningelikiomba, kwa sababu ushuhuda ambao nilishuhudia wakati nilipokuwa likizoni, niliona kwamba hawa wazee wanastahili kupewa heshima, kwa sababu watu hawa hatungekuwa na taifa tulio nalo hivi sasa ni kwa sababu ya hawa wazee.
Lakini kitu pengine ushuhuda ambao niliushuhudia wakati nilipokuwa likizoni, niliona kwamba hawa wazee wanastahili kupewa heshima, kwa sababu watu hawa hatungekuwa na taifa tulio nalo hivi sasa ni kwa sababu ya hawa wazee.
Lakini hali wanayoishi na hali wanayochukuliwa, Bi Spika, wanachukuliwa kama ambaye ni watu waliolaaniwa.
Lakini hali wanayoishi na hali wanayochukuliwa, Bi Spika wanachukuliwa kama ambaye ni waliolaaniwa.
Sehemu inayotoka ya Kinango ni sehemu kame.
Sehemu ya Kinango kame.
Sasa kama sehemu ni kame na hali ya wazee.
Sasa kama sehemu na wazee.
Hayo ndiyo baadhi ya mambo ambayo yaliweza kuzungumziwa siku hiyo ya jana pale katika bunge la kaunti hiyo. Tuingie katika bunge la kaunti ya Mombasa. Tuingie katika bunge la kaunti ya Mombasa ambapo ni kwamba jana bunge la kaunti ya Mombasa liliweza kupitisha mswada uliopelekwa na mwakilishi wa wadi wa Shanzu Alan Katana kuhusu kupandishwa kwa hospitali ya Potreiz kutoka level ya 4 hadi level ya 5 ili kupunguza msongamano unaoshuhudiwa katika hospitali ya Makadara. Hata hivyo basi, waliamua wizara husika kufanya uchunguzi wa vifaa na pia kuweza kutafuta wahudumu wengine wa afya katika kaunti hiyo ili kwamba kuweza kuboresha sekta hiyo. Na ni kwamba Mheshimiwa Alan Katana aliweza kuambia wanachama wa bunge wa kaunti hiyo kuwa hospitali ya Makadara inakumbwa na msongamano wa wagonjwa inayosababisha basi baadhi ya madaktari kuweza kufanya kazi kwa muda mrefu. Kwa hivyo hayo ndiyo ambayo katika kaunti ya Mombasa yaliweza kujiri na kuweza kujadiliwa siku hiyo ya jana kuhusiana na swala zima la afya. Maana ukiangalia hospitali nyingi hususan katika hiyo Coast General imekuwa pale ikishuhudia msongamano. Nenda pale unamaliza karibu kama dakika 10 hauhudumiwi, ama mgonjwa amefika pale unachukua karibu saa jizima uko pale, lakini hakuna chenye kinafanyika, maanake already kuna mgonjwa mwenzako pale ambaye amefikishwa pale. Kwa hiyo hayo basi siku ya jana ya kuweza kuhakikisha kwamba inatolewa mjadala ambao uliweza kuwasilishwa na mwakilishi wa wadi Alan Katana katika wadi ya Shanzu, na masuala hayo basi yakaweza kuzungumziwa. Naona kwamba itakuwa swala hilo linapigiwa upato mkubwa zaidi. Na tukitoka hapo tuingie katika kaunti ya Kilifi, ambayo katika kaunti ya Kilifi tunampata gavana wa kaunti hiyo ambaye ni Gideon Maitha Mung'aro, ambao kwamba siku ya jana aliweza kushuhudia uzinduzi wa usajili wa jamii ya Wapemba uliofanyika katika uwanja wa Karisa Maitha mjini Kilifi kwenye hafla iliyoongozwa na katibu mkuu wa uhamiaji na huduma kwa wananchi Balozi Profesa Julius Bitoki. Katika kuweza kuitambua jamii hiyo, basi utawala wake pia aliweza kusema kwamba siku za hivi karibuni ataweza kumteua mmoja wa wao kuweza kuhudumu katika serikali yake. Hata hivyo basi aliweza kutayarisha kuweza kumteua mmoja katika jamii ya wachache ya Watha kuhudumu katika serikali kama afisa mkuu. Hayo ndio baadhi ya mambo pia aliweza kutokea siku ya jana. Wengine basi wakikuwepo katika hafla hiyo ni kupendekeza ni pamoja na naibu wake ama naibu wa gavana wa kaunti ya Kilifi ambaye ni Flora Chibule na mbunge wa Kaskazini Owen Baya, mkurugenzi wa UNHCR nchini Caroline Van Buren na spika wa bunge la kaunti ya Kilifi Teddy Mwambire miongoni mwa viongozi wengine. Kwa hivyo katika kaunti ya Kilifi kunayo familia ya Watha hapo kwanza iliweza kutambuliwa na baadaye kuweza kupewa vitambulisho, lakini naona kwamba bado swala hilo halijaweza kupigiwa pato mkubwa, ndiposa gavana basi mwenyewe akaamua kwamba aweze kufuatilia swala hilo na kuhakikisha kwamba jamii hiyo inakuwa inatambuliwa katika kaunti hiyo ya Kilifi. Tutoke katika kaunti hiyo tuingie katika kaunti ya Taita Taveta. Tumalizie katika kaunti ya Taita Taveta, na ni kwamba katika kaunti ya Taita Taveta pale siku ya jana katika kaunti ya Taita Taveta kulikuwa na mjadala ambao ulikuwa unazungumzia kuhusiana na mji wa Taita, mji wa Voi, ambapo ni kwamba jana bunge la Taita Taveta liweza kupitisha mswada wa kuhakikisha unafanya mji wa Voi kuwa mji wa kipekee nchi nzima, ambapo mswada huo uliweza kupitishwa na mwakilishi wa wadi mteule, ambapo kwamba mswada huo pia uliweza kuwa ni kuwapea majina ya mashujaa kwa barabara na mitaa ya mji wa Voi.
Imekuwa ni
Ni kwamba Mheshimiwa Peter Shambi aliongeza kuwa kupeana majina kwa mji huo basi kwa majina ya mashujaa wa barabara na mitaa wa mji huo ni mojawapo ya njia ya kuwakumbuka mashujaa waliopigania nchi na kufanya historia kutosahaulika. Na pia bunge lilisisitiza baadhi ya majina kama vile Mwangeka, Wamalua Malekinoi ambaye alikuwa kiongozi tajika wa Wataita, Mzee Zefania na wengine. Kama pia mwakilishi wa wadi ya Ikaloleni Honorable Azar Din aliongeza kuwa kufanya hivyo kutajenga barabara wa mji huo kwa kuwa barabara bora kwa kuwa zitakuwa zinatambulika kimataifa. Hayo ndiyo ambayo iliweza kujiri ndani ya kaunti tofauti tofauti za huko Pwani.
Rais wa pili, Mheshimiwa marehemu Bwana Moi, unajua aliweza ile ilitumika kama njia za kuleta majina, kuweza kupatia watu majina, ingawaje hii haitakuwa hivyo, ambatana na vile ambavyo ninaiona